Maandalizi ya tamasha ya Pasaka yanaendelea vizuri sana, na kama ambavyo awali nimewaeleza ni kwamba tamasha litaanzia katika mkoa wa Mwanza tarehe 1 mwezi wa 4. Tarehe 1 mwezi wa 4 tutaanzia pale uwanja wa CCM Kirumba, na baada ya hapo tutaelekea katika mkoa ule wa Simiyu. Mkoa wa Simiyu tamasha la Pasaka litafanyika katika ule uwanja wa halmashauri pale Simiyu. Kwa hiyo nataka niwaambie wakazi wa kanda ya Ziwa wajiandae kulipokea tamasha zuri. Hili ni tamasha la Pasaka, ni tamasha kubwa sana ambalo linafanyika kila mwaka mara moja, na siku zote huwa tunaanzia Dar es Salaam, lakini tukaona sasa baraka hizi tuzianzie kanda ya Ziwa. Sasa wakazi wa kanda ya Ziwa wajiandae kupokea baraka nzuri, baraka kubwa za tamasha la Pasaka. Tunakuja na waimbaji wengi huko, waimbaji wa kimataifa, waimbaji wakubwa wengi. Na katika tamasha la Pasaka yako matukio mengi makubwa yatafanyika, lakini liko tukio moja ambalo leo hii nalitaja. Tukio hilo ni uzinduzi wa album ya Rose Muhando. Rose Muhando amekuwa kimya kwa muda mwingi sana, lakini kipindi hichi anakuja sasa na anaibuka na albamu yake mpya ambayo ataizindua rasmi katika uwanja ule wa CCM Kirumba tarehe 1 mwezi wa 4 pale mkoani Mwanza. Tukitoka Mwanza pia tutaenda kuzindua Simiyu, maana tamasha linaendelea. Kwa hiyo tutakwenda Simiyu pia na tutazindua pale katika ule uwanja wa halmashauri pale Simiyu. Kwa hiyo nataka niwaambie wakazi wa mkoa wa Mwanza pamoja na Simiyu walipokee tamasha la Pasaka, linakuja kwa ajili yao. Wanakuja waimbaji wengi, litakuwa tamasha kubwa, si la kukosa. Hili ni la mwaka mara moja. Jiandae, njoo ujionee waimbaji wazuri wa Tanzania na pia na uone waimbaji wengine wa nje, ili uweze kuburudika siku hiyo katika tamasha la Pasaka la mwaka 2018.